Common prayer killer. Kwa nini hauombi tena wakati ulikuwa unaomba? Kitu gani kimeingilia kati usiwe mwombaji? Yafuatayo ni mambo ambayo huharibu maombi. Maisha ya maombi yanakufa kwa sababu ya mambo 10. Jambo la kwanza ni unconfessed sin, dhambi isiyotubiwa. Ukishajua unatoka na mume wa mtu, ukishajua unatoka na yani unafanya vikorokocho, usipotubu na kuacha mabaya yale, taka usitake, maisha ya maombi maisha yasiyokuwa na maombi yanaua. Watu wengi wasipofanya toba kwenye maisha yao, taka usitake, maisha ya maombi yatafanyaje? Kwa ni beta sana kila unapoishi hakikisha umefanya toba. Ndio maana Isaya 66 mstari wa 18, msomaji anisomee, utuambia kwamba maisha yasiyotubika yatakulazimisha uishi maisha magumu. Ni lazima kila aliyeko kanisani akubali kuishi maisha ya toba, ndio unaweza ukaishi kwenye maisha ya maombi muda mrefu. Kwa nini wachungaji wengi maisha ya maombi yamekufa? Wameziendekeza dhambi ambazo wangezitubia na zikaondoka na wakaweza kuyaishi maisha mazuri yakawafanya wakomboe wengine. Isaya sura 66, Zaburi ya 66 mstari wa 18 anasema, kama moyoni mwangu ningewaza mabaya, nisingeweza kukaa mbele za Bwana. Zaburi ya 66 mstari wa 18, sorry. Zaburi 66 mstari wa 18. Zaburi ya 66 mstari wa 18. Kama una Biblia usome. Karibu anayenisomea.
Zaburi ya 66 na ule mstari wa 18, Biblia inasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia.
Kwamba huwezi kuendelea mpaka umeacha maovu. Ukitaka Bwana asikie, Mungu akusikie unachokiomba, acha mabaya. Na watu wengi wanaowaza mabaya wamejikuta wanaomba tangu Januari mpaka Disemba wapati majibu. Hiki ni kizingiti namba 1, kwa sababu the more you think negative, the more you kill your prayer life. Epukeni kuwaza mabaya. Tunategemea kukua na kuwa wengi, lakini kama mnataka kwenda mbali, epuka kuwaza mabaya. Na ndio maana David anasema kama ningelitoa ndani yangu kwamba fulani amenifanyia hiki, nikafanye hiki na huyu, nikafanye hiki na huyu, yani utaua maombi tu. Yani hutokuja kupata bubujiko la maombi katika maisha yako. Maisha yasiyo na toba ya kweli yanaua maombi. Na ndio maana watu wengi wanalalamika kwamba nimeomba muda mrefu na sijajibiwa. Hujajibiwa, ndani yako kuna katatizo. Isaya mstari wa 59, sura 59 mstari wa kwanza, kuna maneno anasema pale. Naomba usome 59 Isaya mstari wa kwanza.
Nitasoma Isaya 59 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Alafu ya kwamba Bali
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu.
yani anasema Mungu kusikia anaweza. Tatizo ni madudu mlionayo ndani. Mkiona kanisa mnaomba Mungu awape gari, awape vyakula, awape mavazi na hampati. Na hampati. Msihangaike sana, peleleza maisha yenu. Hamwezi kunipunguzia hiyo miti. Mpunguzie tu hiyo miti. Punguzie tu hiyo miti rafiki zangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kinachoharibu maisha sana sana ni kuwa na madudu ndani yako ambayo hayatoi nafasi Mungu kuingia ndani yako. Yanatesa watu wengi, sio mmoja. Na wachungaji wengi, ngoja niwape siri, Mnateseka sana kuombea watu. Kabla hujahangaika kumwombea, muulize maisha yake yakoje. Muulize maisha yake. Hawa watu wengine hawa, hata kama utawaombea, kama lidudu ni limaraya tu linahangaika na wanaume za watu, yani ni jitu la ajabu ajabu tu liko hapo, taka usitake litakusumbua. Ndio maana mimi wengi wanasema ni mkali. Mimi sio mkali. Mimi sina urafiki na mtu anayecheza na dhambi, sina urafiki naye sana. Kwa hiyo lazima mwelewe kwamba vitu vingi vimecheleweshwa kwa sababu ya unconfessed sin. Dharau, kutosoma mazingira ya watu wakoje. Unajua watu wengine sijui mkoje. Ukifika sehemu ukakuta wanakula karanga, kula nini? Kama huwezi kula karanga, kaa kimya, acha wenzako wale. Na matabia mabaya mabaya haya mnayoyaanzisha mnayajaza ndani yenu yanawaletea tabu baadaye. Ngoja niwape siri, Mungu hajawaumba ninyi muishi maisha magumu. Mumeyasababisha we. Familia ziko nyingi zimeharibu watu. Dhambi ya babu haijatubiwa, ya bibi haijatubiwa, ya mjomba haijatubiwa, mnabeba mimba mnatoa, mnadanganya wasichana, yani mnaishi maisha fulani hivi vya nzunzu. Lazima muwe na maisha magumu. Kweli yani. Na msitegemee kuishi maisha mazuri. Ili kanisa limeanza juzi, tuna wiki 3 hapa. Juzi tu. Mkitaka mfanyike kuwa baraka, mchungaji, mimi sikai hapa, mimi naondoka. Kuwa makini na watu wasiotaka kuacha, watakuchelewesha. Na ninyi watu, ngoja niwaeleze kitu kimoja, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kujifurahisha kwenye dhambi kwa kula hela za mume wa mtu, kwa kudanganya mvulana, kwa kuwa mchawi, mlogaji, vina mwisho. Yaani hamjui tu. Ninyi hamwezi amini ninachowaambia leo, lakini subirini muone. Usipolipwa hapa duniani, hapa aro pagumu. Ngoja niwaambie watumishi, Bwana asifiwe. Hivi mnajua hawa watu mnaona wanatembea mtaani, mnakutana nao wanajionyesha wako vizuri, lakini wana hali ngumu mno. Nikiwa huku sikutani na watu wengi kama kule kwetu, ila najua hata hapa watakuwa wengi tu, watakuja tu, hawajajua kama niko hapa. Ni hivi, anakuja mtu na mavyeo, anakwambia mchungaji, mimi unavyoniona sisinzii. Anakwambia mimi ofisini kwangu ni matusi tu, bosi ananitukana, yani kila nikifanya kila kitu akiendi vizuri, sikubaliki. Shida, ametunza madudu ndani yake. Mimi naambiaga watu tudharauni sisi wachungaji kwa muda huu, ila kuna mahara sisi ni dhahabu. Jitahidini sana mtubu dhambi. Kitu kinachoitwa kutotubu dhambi kinaharibu maombi. Yaani unakosa nguvu ya kuomba, huwezi kupata nafasi ya kujibiwa, huwezi kupata mtu wa kukusikiliza, kisa dhambi zisizo tubika. Hivyo unajisikiaje huko kanisani halafu una densi na umefanya vitu vya ajabu mtaani? Wengi wanasema mimi nakaaga kanisani sana. Kuna wakati mwingine nakaa kanisani kujiepusha na mambo ya wapi? Kaa mtaani, kaa kanisani, jiepushe na mambo ya mtaani. Yaani ukisema confiscate simu za wadada na wavulana hapa, simu zao ziconfiscate. Ukae nazo siku 3. Kuna mtu ana simu ya kitochi lakini ina password. Simu ni ya kitochi na ina nini? Na hizo password sikia zipo kwenye skrini na zipo kwenye kasehemu ka message. Ana uchafu. Bwana asifiwe. Yaani mpaka setting amesema sijui mpaka na WhatsApp. Nimeona simu ya mdada mmoja ina password kwenye WhatsApp, password kwenye Instagram, password pale juu kwenye kioo na password mpaka kwenye message. Sasa Kuna mtu mmoja ili afungue simu yake anaanzia Miembe Saba, anakuja Kongwa, anahamia mjini, anarudi Dodoma, ndo anakuja kumalizia Dar es Salaam. Hiyo moja ni paa. Anaficha uozo fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi mimi na ninyi nani anapigiwa simu nyingi sana na kuandikiwa message nyingi? Jamani, kwa siku napigiwa simu 200, 300, 400 kwa siku. Message nikihubiri tu redioni mara moja zinakuja 2000, 3000, zingine naangalia nasema Bwana asifiwe. Ila simu yangu haina password iliyofichwa. Na ile password niliweka kwa sababu mimi nakaa na watoto wengi vidogodogo hivi, ili kisije kikanienda kwenye setting ikabonyeza nikaharibikiwa na nini. Ila kuna na watoto pale kanisani wanajua password. Juzi nimepata kituko, eti mwanangu mmoja anaitwa Giveni, namuuliza nataka kwenda kutoa pesa Tigo Pesa, sema nipe niende kutoa. Sema unajua password? Nasema naijua. Ngapi? 6,000. Nimeshawatajia na ninyi tayari. Ni ndio hiyo hiyo. Na sibadilishi. Mkitaka kuchukua hela nitawaombea, mtakuwa wewe. Hamchukui mle hela. Na uzuri ni kuchekesha. Fikiria ile simu inapokea pesa nyingi, lakini cha kuchekesha hakuna anayechukuaga. Ninyi mnaficha ficha nini wenzetu? Kwani usivitubie tu kaweka wazi, mtu akakuona umechati na hawara fulani na mwanamke akaja akamwambia mchungaji, umeanza. Umeanza. Siku moja niwahi kuandikiwa message na mdada msichana, yani Zena, unakumbuka ile siku niliwaambia hata jana. Yaani mtu kajipanga usiku kule kaandika I miss you, I love you, I miss you. Bahati nzuri zile message akaziona Zena. Sasa baba, unalipeleka wapi kanisa? Nini mwenzangu? Una chati na majini haya? Sema dada, mimi hebu angalia, nimejibu. Hata sijajua kilichotokea. Sija. Lakini swali, umeona Zena aliloniambia Zena? Ni jambo zuri kwako mchungaji anakuwa amekukemea. Kama ulikuwa umeshaanza unarudi. Watumishi tunasaidiana. Kuna dhambi huwezi kuitubu hapo. Ikisemwa tu madhabahu unasema mchungaji ananisema mbele za watu. Hakuwa na mpango na wewe, ila alikuwa anahubiri tu, ila kalisema jambo. Juzi witi si hapa niliongea vyangu, kwani witi tulikuwa tumepanga. Kumbe witi wa watu ana wanaume wawili, mmoja ni wa kununua mayai, mwingine ni wa kumpeleka saruni. Witi huyu hapa, huyu. Moja namba ya Ezekiel, nyingine ya Abduli. Lakini mimi nikapiga story tu, kumbe mwenzangu naye msema nahitaji witi. Anasema yeye ni mchungaji. Yeye ni mchungaji. Lakini amenifurahisha, amesema nimewapiga chini na lisimu nimetupa huko. Amina. Unajua ukiwa na wanaume wengi, ukiwa na wanaume wengi unakuwa na hata muda wa maombi huno na muda wa kujibu nini? Na uchelewe kumjibu sasa aliyetakiwa alipe kodi. Ndo kodi hai. Pigie Yesu makofi kidogo. Mnajua ninyi ni kanisa changa ndo mnaanza hapa. Kwa hiyo najaribisha kuwaonyesha kesho yenu inaweza kupendeza kwa design gani. Muishi maisha ya toba. Jeremiah chapter 31 verse 34. Yeremia sura 34 na moja mstari wa 34. Kama unaweza kusoma naomba usome.
Nitasoma.
Okay.
Yeremia 31 na ule mstari wa 34.
Soma.
Biblia inasema wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila ndugu yake wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote.
Okay.
Tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana.
mpaka
Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
ndio, Unasikia? Komea tu hapo. Mungu ameweka ahadi ya kwamba yeye atasamehe kila aina ya dhambi mtakapotubu. Si ndio hivyo watumishi wa Mungu? Si wangapi mko tayari kutenda makosa mkatubu? Na wangapi mko tayari kutubu sasa hivi? Pata muda peke yako, tubu. Mwambie Mungu, mimi nimerukaruka sana, nisamehe. Nimeshaenda kwa waganga.
Alafu wewe cheupe, mwenye watoto ni Mungu. Nilikuwa sijui nikwambie jana, sijui nikasahauje. Hapa ndo ninasikia tena. Yaani jitahidi. Mimba ubebe, mimba usibebe, hayakuhusu. Hata hiyo ya kwanza ama ya pili ama ya tatu, wakati zinaingia ukuandika barua. Ngoja niwaambie, Bwana asifiwe. Hakuna naye andikaga barua mimba ingia. Yupo? Unashtukia tumbo limeisha. Na wakati mwingine unaenda kwenye raha zako na mwenzako. Yaani mnakwenda kwenye kitchen party peke yenu. Alafu matokeo ya kitchen party sasa. Haleluya. Na hakuna wewe uliandika barua uyazaliwe? Ulijiandaa? Yaani ngoja niwaambie wakina mama, katika vitu mviepuke ni kuja kuzaa broiler. Kuzaa, mnawajua broiler? Wangapi mnajua broiler? Wakina mama wengi hawana watoto, wana mabroiler. Ndio maana wana matatizo mengi watoto wa sasa hivi. Kwa nini? Kabla hajazaa mtoto alienda kwa daktari, mimi nimengoja uzazi sijapata, mimi kwa hiyo nataka kuzaa. Daktari anamwambia haina shida, nitakuchoma sindano nipefushe mayai, mume wako apate nini? Akupe mimba. Swali, hiyo mimba uliyobeba hiyo ni ya nani? Ni ya sindano, sio ya mume. Sio, mnaelewa eh? Yaani ile sindano isingechomwa usingezaa. Kwa hiyo umezaa toto lenye mbegu mbili, ya sindano na ya mumeo. Kuna muda hilo litoto litakuwa na tabia ya dawa kabisa ya chloroquine. Ili kanisa la hapa, mnisamee. Kule kwetu naongeaga sana. Jamani, Bwana asifiwe. Wamama wengi mna broiler. Broiler kabisa. Broiler, yani broiler. Ukiona umetafuta mtoto mwaka wa kwanza hajatokea, mwaka wa pili mpaka wa tano mpaka wa 10, achana na madawa,